KMC ni timu bora, tunawaheshimu, lakini kesho tunawaomba sana KMC. Mchezo wa kesho tunauhitaji kuliko mchezo mwingine wote kwenye ligi kuu ya NBC.
Mtani anasema pale alipopanda hawezi kushuka tena. Ubingwa unauona kweli kwa Yanga?
Ya, ubingwa upo kwa Yanga, lakini sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Na hii kazi hawezi tu akaachiwa kiongozi. Na hii kazi hawawezi tu ukaachiwa technical staff, wala wachezaji, wala mashabiki. Ndugu zangu wa Spoti TV, niwaambieni na niwahakikishieni, mpira wetu wa Tanzania unachezwa nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Kwa hiyo tukisema tuna nafasi ya kugombania ubingwa ni kweli, lakini hatuwezi tukagombania ubingwa tukistili ndani ya uwanja tu, kwa sababu utani wa jadi haukosekani. Na sasa hivi utani wa jadi umevuka mipaka, umekuwa ni uadui. Na ndio maana unakuta baadhi ya mechi za Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba wanasema mtani amecheza mechi zetu. Haya maneno unaweza ukayachukulia kwa mzaa sana, lakini mimi naamini 100% hawa watani wa jadi wanachezeana mechi zao. Kwa hiyo mimi niombe uongozi tuamke, kama tuko serious ya kuhitaji ubingwa wa ligi kuu NBC. Moja, Simba ameimarika kwa kiasi kikubwa, lakini pia Simba kwa namna moja ama nyingine anacheza mechi zetu. Kwa hiyo kama tusipoamka, mimi nakiri ubingwa tutausikia kwenye bomba. Ya, lazima nikiri kwa sababu Simba anaongoza ligi, na ili uwe bingwa lazima uongoze ligi. Hauwezi ukawa bingwa ikiwa unashika nafasi ya mwisho. Hauwezi ukawa bingwa alafu ikawa unashika nafasi ya ngapi? Ya pili. Lazima umove utoke nafasi ya pili kwenda nafasi ya kwanza. Na ndio maana mwanzo nikasema nafasi ya kwanza haichezwi mdomoni. Nafasi ya kwanza inachezwa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama viongozi wasipopeleka jitihada kwa wachezaji wao, kwa viongozi wenzao, kwa technical staff, mimi naweza nikasema Simba na nafasi ya kuwa bingwa. Na unaweza ukaniona ni waajabu sana, lakini pia Simba naweza nikasema naweza akawa bingwa. Hata ratiba pia ina favor sana Simba. Muda hautoshi, lakini naamini next time tutakuja kuelezea ratiba inaibeba vipi Simba kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC. Kwa leo nikushukuru sana.
Asante sana.